Majina yangu naitwa Titus Ezra Sambai. Mimi ni mwalimu wa kwaya Mamajusi na ni katibu kiongozi wa kwaya Mamajusi Moshi. Tunamwona Mungu kwa ajili ya mafanikio mengi ya kihuduma ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, na pia ndani ya kanisa letu la Anglican na nje ya kanisa letu la Anglican. Tumemwona Mungu akiinua na kutuokoa. Walio wengi wamemjua Kristo kupitia nyimbo zetu za Mamajusi. Tunaona fahari kwa ajili ya hiyo, na pia tumeweza kuunganisha umoja wa madhehebu mbalimbali kwa ajili ya kuwa timu moja, yani kama sio Anglican peke yake, lakini tunaalikwa na Wapentekoste, wa Sabato, wa Katoliki. Sisi ni kwaya ya wote, na hilo tumeona ni utukufu kwa Mungu. Lakini kwa sasa ina matoleo ya audio 18 na ina matoleo ya video 5. Leo tumemshukuru Mungu, tumezindua albamu mbili audio, ambayo moja inakwenda kwa jina la Simama Yesu Nitetee na moja linaenda kwa jina la Paji la Uso. Na sisi tumezindua album mbili. Siku hizi watu wanazindua single. Sisi tunazindua album kwa sababu hii ni huduma iwafikie watu wengi. Sisi sio pesa tu, mioyo ya watu iokolewe.
Mimi kwa jina langu ninaitwa Emmanuel Steven Mangare. Mimi ni mwenyekiti wa kwaya Mamajusi. Mamajusi kama watu wanavyoelewa, kama tunavyojua, Mamajusi ni walikwenda kugundua, kutazama nyota wa mashariki. Kwa hiyo mwenyekiti aliyekuwa zamani walibuni jina hilo kwamba tuite kwaya yetu ni wale watambuzi wa nyota. Wanasema walienda mashariki kwa ajili ya kunani zile nyota. Kwa hiyo ndio chanzo cha jina hilo kwaya Mamajusi. Sasa hivi tunashukuru Mungu, mafanikio tuliyopata ni kuhubiria watu wengi nje ya nchi na ndani ya nchi, tumewahubiria watu mbalimbali. Lakini Mamajusi tunazo hizi nyimbo zetu kiukweli zimeenda mbali sana na watu wengine wameokoka kwa sababu ya nyimbo hizi. Kwa hiyo ndugu watazamaji, naomba mtuunge mkono. Tunayo YouTube ya kwetu pia. Pia ukiona nyimbo za Mamajusi usisahau pale kugonga pale sehemu ya kikengele ambacho ndio unaweza ukatusapoti kwa namna nyingine ama kwa namna moja ama nyingine.
Ndugu watazamaji, mimi kwa majina yangu naitwa Mr. Yohana Daudi Mdoe, ni mwimbaji wa kwaya hii ya Mamajusi Moshi. Nimejiunga kwaya hii mwaka 2010 na tangu nimejiunga katika kwaya hii mwaka 2010 kwa kweli nimeona mabadiliko makubwa hata katika maisha yangu na upande wa kiroho pia zaidi. Na katika kwaya hii mimi ni katibu msaidizi wa kwaya, lakini pia niko kwenye kamati ya maombi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nachoweza kumshukuru Mungu, ndugu watazamaji, katika kipindi hiki ni kwamba nimeona faida nyingi katika huduma hii ya kumwimbia Mungu. Lakini zaidi ya yote ni pale Mungu aliponiita katika kumtumikia Mungu mwaka 2010 na ndipo nilipojiunga na kwaya hii, na ujumbe ambao Mungu aliniletea katika huduma hii ilikuwa unapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, ya kwamba tuitoe miili yetu kama sadaka na ndiyo dhabihu ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tangia hapo nimekuwa nikihudumu katika kwaya hii na nimekuwa nikishiriki safari mbalimbali za kwaya katika uimbaji, na kipekee nimemwona Mungu katika huduma hii na naendelea kumtukuza Mungu. Lakini huduma hii haiwezi tu kuendelea hivi hivi. Huduma hii pia inaendeshwa na maombi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama kiongozi wa maombi, tumekuwa tukishirikishana kwaya kwa umoja wetu katika kuhakikisha kwamba tunafanya maombi, kwa sababu katika huduma yetu hii tuliyokuwa nayo haiwezi kufika mahali pasipo kuwa na maombi. Kwa hiyo maombi ndio kitu ambacho kimebeba hii huduma, na ndio maana inaonekana hata ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ni kwa sababu kuna kikundi ambacho kinafanya maombi haya kwa ajili ya kuibeba kwaya hii. Na
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pendo Sambai, naimba kwaya Mamajusi, na katika wanakwaya Mamajusi mimi ni mkongwe kabisa. Nimeanza kuimba tangu mwaka 1989 nikiwa bado binti kabisa. Mpaka leo naimba pia na mume wangu ambaye ni Tito Sambai, ambaye ndio mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo tumeimba pamoja na tumepata watoto pia na wenyewe pia wanaimba kwenye kwaya Mamajusi. Na nimefurahi na nimemshukuru Mungu kwa ajili ya tukio la leo la kuzindua albamu zetu mbili za audio. Na tunamshukuru Mungu kuna wageni ambao tuliwaalika Waliweza kufika, wengine wametoka Masasi, wengine wametoka Kenya, wengine wametoka Arusha, Dar es Salaam na mikoa mingine wameweza kufika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na tumemuona Bwana akitutendea katika albamu hii, na tunachomshukuru Mungu ni kwamba watu wameguswa, wamechangia sana, wengine wametoka, wamesafiri usiku sana. Kama kuna mbunge wa Arumeru Mashariki, yeye amesafiri usiku kucha kwa ajili ya kufika tu mahali hapa, maana ndo alikuwa mgeni rasmi. Na wengine waliotoka Masasi pia wamesafiri usiku siku mbili kwa ajili tu ya kushuhudia hili tukio la kuzindua audio yetu ya kwaya Mamajusi. Kwa hiyo tunamtukuza sana Mungu na wanakwaya wengi ambao tunaimba nao. Tulikuwa tukiomba na kufunga kwa ajili ya tukio kama la leo, na kuna mchungaji wetu mwingine ambaye alikuwa ni Kanoni Madoli, naye amefika kutoka Arusha, na wachungaji wengine kutoka TPC, kutoka parishi mbalimbali wamefika kwenye tukio hili, na tunamshukuru Mungu sana. Na sasa tukio linaloendelea ni kwaya, zimealikwa kwaya karibu 15 kwa ajili ya kuimba pamoja kipindi hichi cha pili, maana kipindi cha kwanza ilikuwa ni ibada na kuzindua ile album. Kwa hiyo kipindi hichi cha pili ni kuimba sasa, kwaya mbalimbali tunaimba na wanatusapoti katika huduma hii, maana tunahitaji vyombo kiukweli. Tumesafiri na vyombo mara nyingi, tumeenda hata Rwanda, tumeenda Kenya na nchi nyingine. Kwa hiyo vyombo vimechoka, havifai, na ndio maana kuanzia Januari mpaka sasa hatukuweza kusafiri kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kwa ajili ya albamu hii tupate fedha kwa ajili ya kupata vyombo vya kisasa, ili tuweze kumtumikia Mungu, kumhudumia Mungu kwa ajili ya uimbaji na vyombo vya muziki viwe salama. Safari ya Mamajusi ilianza zamani zamani, tangu kipindi kile ikiitwa Uinjilisti. Mwanzoni ilikuwa inaitwa Uinjilisti, lakini baadaye ikabadilishwa jina ikaitwa Mamajusi. Na tangu kipindi hicho tulikuwa tukiimba na wengine ambao sasa wengine wametwaliwa na Bwana, wengine wamehama, kama yule babu yetu. Kwa watu ambao wanaangalia CD, yule babu yetu ambaye ana ndevu, ana mvi, yule ndo alikuwa mwanzilishi. Alikuwa anaimbaga kwaya huko nani bendi, alikuwa anaimba bendi huko duniani kwenye baba kwenye nini. Baadaye akamjua Mungu akasema, ngoja nikaanzishe kwaya. Kwaya akaanzisha, akachukua na magitaa yake, akaanzisha kwaya ya watu 12. Kwa hiyo alivyoanzisha ndio tumeendelea, tukakuta na sisi tukaendelea kuimba. Lakini tunamshukuru Mungu, kwaya Mamajusi imekuwa kwaya pendwa. Na zaidi ninamshukuru sana mwalimu ambaye anatunga hizi nyimbo za Mamajusi, ambaye pia ni mme wangu. Yaani jamani, ana kipawa cha ajabu. Maana hata Paulo alisema kwamba ngoja nijisifu ngaa kidogo. Na mimi naona ni msifu jamani hata ngaa kidogo. Yaani nani, kama hata usipokuwa unalijua neno, yaani wewe ukisikiliza tu nyimbo unajua neno, kwa sababu yeye anatoa kwenye Biblia, tofauti na nyimbo nyingine labda mtu anaimba tu usiogope usiogope kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini yeye anatunga kutokana na story labda ya Yusufu, labda ukiangalia kama nimelala kwenye jiwe, unaangalia kabisa story ile nimelala kwenye jiwe, Yakobo alivyolala kwenye jiwe na nini na malaika, yani story nzima. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kipawa hicho ambacho amempa. Mungu aendelee kumtia mafuta mengi zaidi, yaendelee kuchuruzika mengi na mengi na mengi, ili tuendelee kuimba. Maana hata ukiimba hizi nyimbo kweli za Mamajusi unasikia kuguswa wewe mwenyewe, yani sisi wenyewe ambao tunaziimba, yani unasikia kububujika. Sasa imagine sasa anaye mwingine kama sisi wenyewe, unajua nyimbo inatakiwa wewe mwenyewe ikuguse kwanza, alafu ndio iguse wengine. Kwa hiyo sisi inatugusa nyimbo, yani wakati mwingine huwa tunarekodi kanda kwenye studio, yani tunaanza kulia na yule ambaye anaturekodi naye analia na wale wengine, yani studio nzima tunabaki tunalia mpaka tena baadaye tunakaa tena kidogo, afu ndo tunaanza kurekodi tena upya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, na tunashukuru kwamba hii nani ya habari kwa ajili ya Anglican ambayo mmefika hapa. Kweli Mungu awabariki sana, kwa sababu bila nyie habari hizi nani ange nani, labda tungerekodi tu labda kwenye simu au kwenye kamera zingefika tu hapa, lakini Anglican nzima sasa hivi tutaonekana kwamba Anglican tumefanya kitu fulani. Ingawaje kama wengi wanavyosema kwamba wanafikiri Mamajusi kwamba ni kwaya ya Lutheran, lakini Mamajusi ni kwaya ya Anglican kabisa, yani Anglican yenyewe katika diocese ya Mount Kilimanjaro. Askofu wetu ni Stanley Ibrahimu Hotai na kanisa letu ni Holy Trinity Majengo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya umoja huu ambao tulionao, na tunahitaji na sisi pia kama mnavyosema kwamba tutakuwa na redio, tutakuwa na TV, na sisi basi tutajimwaya mwaya kule. Tunasema sasa na sisi bwana tuna TV yetu, maana cha kwetu ni cha kwetu tu. Kwa hiyo tumsihi Mungu kwamba sasa tuwe na ule umoja. Kwa mfano kama kila kanisa wakawa wanachangia, Unajua, kwa mfano kama kila kanisa wakachanga, tukasema kwamba tuchange shilingi 1,000 tu kwa kila muumini. Hebu imagine Tanzania nzima kila muumini akachanga shilingi 1,000 moja, tutakuwa na shilingi ngapi? Labda iwe ni wito wetu kwamba kila mwezi, jamani, zile 1,000 moja zetu za TV yetu na redio yetu, tutakuwa na hela nyingi sana.
Kwa majina naitwa Helen Kimaya, ni mwanakwaya Mamajusi, naimba sauti ya kwanza. Nimeanza kuimba Mamajusi, nilikuwa na hudumu kwenye kwaya nyingine ya watoto hapa kanisani. Baadaye nikavutiwa kujiunga na Mamajusi baada ya kufika sekondari. Kwa hiyo nimekuwa na Mamajusi kuanzia ninasoma sekondari mpaka nimemaliza chuo kikuu naimba Mamajusi. Mamajusi ni kwaya ya miaka mingi kidogo, imeanza zamani, lakini nimekuwa nikihudumu pamoja, nimehudumu na mama, wa baba, wa babu kama Mzee Simagembe ambaye ni marehemu, wengi walikuwa wanamuona, babu yule mwenye mvi alikuwa anaimba kwa kanda ambazo zimepita, sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu. Lakini kwa hiyo katika kuimba nao nimepata faida nyingi, unajifunza vingi ukiwa umekaa na wazee, kwamba kuna hekima ambazo zinakuwa zinapatikana katikati yao. Lakini kwenye kuimba ipo faida katika huduma hii ya kumtumikia Mungu, ipo faida nyingi kabisa, kwa sababu ukimtumaini na kumwamini Mungu hawezi kukuacha. Mimi nimeimba Mamajusi, nimetumika, lakini hata shule sikuwahi kuwa mkia, nimefanyika siku zote kichwa. Kama navyosema, nimeanza form 1 nikiwa naimba Mamajusi, nimeenda form 4, form 5, form 6 hadi nimemaliza chuo kikuu nikiwa naimba Mamajusi. Kwa hiyo bado naendelea kuona Mungu akiwa anaendelea kunitetea na kunipigania tu kwa sababu ya huduma hiyo ambayo naifanya. Kwa hiyo ninawaalika mabinti wengine katika makanisa na dayosisi mbalimbali wajiunge, wamtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mimi naitwa Geoffrey Mapunda, ni mwimbaji wa kwaya Mamajusi, ni mwalimu msaidizi wa kwaya ya Mamajusi hapa Majengo, Moshi, Kilimanjaro. Leo tulikuwa na uzinduzi wa kuzindua albamu mbili za audio, albamu mbili za audio double double. Hii tunasema ni double double. Kwa hiyo tumezindua albamu mbili za audio na tuko on process sasa kwa ajili ya kufanya albamu za video kwa hizo audio ambazo tayari tumeshazindua, ili tuzindue tena albamu moja moja katika hizo. Tutaanza kuzindua albamu moja baada ya nyingine kwenye video sasa. Tumefanya harambee hii muhimu na mahususi kabisa kwa ajili ya uchangiaji wa ununuzi wa music system, music sound system mpya kabisa kwa ajili ya kanisa letu jipya ambalo kama ulivyoweza kuliona tunalo kanisa jipya ambalo linapokamilika linahitaji sasa kuwa na tuseme sound ambayo itaweza kueleweka zaidi na kila mmoja akaenjoy kuwa katika ibada. Unajua sound pia inachochea watu kuingia katika kichwa cha ibada ndani ya moyo. Kwa hiyo tunaleta sound ili kuongeza ubora wa waimbaji wawe huru zaidi kumwimbia Mungu, lakini pia hata wahubiri wanavyoweza kulihubiri jina la Mungu waweze kuwa huru na flexible kuifanya kazi yao ya utumishi.